Naipei, kubadilisha nguruwe ya msituni ni kitu ngumu sana. Sasa Naipei amekunywa pombe usiku mzima.
Anakulewesha kwanza, akimake sure umelewa ndo anakutakia advantage.
Ukihitaji rafiki unipigie.
Mtu aende aongee na Marion Naipei because tunaweza sikia tu saa hizi this girl amejimada.
Baby, I'm here, okay? I'm here. Hivyo kidogo.
Hii story tutakaa tu hivi tusikie imehappen tu kama ya Chira because this girl is going through something. Huyu msichana kuna kitu anapitia. Marion Naipei anapitia kitu fulani enye saizi tutasikia tu break news. Kwa sababu gani? Alienda kwa mkono ya nani? Kwa mkono ya Geoffrey Mosiria akadhani ako safe, akaona yuko safe. Amekuja kwa mikono ya Kanyari akidhani hapo sasa ako safe, akapata kwa Kanyari. Kanyari is just more than worst.
Wewe Kanyari, wewe kiwete wa akili wewe. Wacha kuchezea Wakenya. Unaita wasichana unawapea 20,000 20,000.
Kanyari ameishi tu kumtumia, akamfix, Kanyari alikuwa anatafuta mtu ya ku replace matamshi yake kutoka kwa Betty Bayo, akuwa anamuongea yeye. So Kanyari ameishi kumexpose kila mahali. Na ndio maana unaona mpaka wakati alimwaibisha akimwambia alikojoa kwa gari yake, the next moment Naipei amekuja akalewa chakari because this girl ana feel as in hakuna mahali ako safe na anatafuta mali atakuwa safe.
Mario anasema ni uongo kwa sababu aliingia kwa gari yangu akakojoa kwa gari yangu.
Kama kuna mtu anateseka hii dunia ni Pastor Kanyari.
Bwana ateseka jamani.
Marion anamkula kichwa kumkula kichwa.
Si ni juzi tu Pastor Kanyari amesema amenunua nyumba ya 90 million.
Tunaenda kufanya campaign, Marion anatukana watu, anaongelesha watu vibaya, amekunywa pombe. Mimi namficha ndani ya gari, amekojoa. Badala aniambie choo ya.
Sasa ndio hiyo akidhani ametoka kwa Kanyari aingie kwa safe hand, amejipata kwa the worst mkono. Amejipata mkono sasa ile mbaya zaidi ya manzi wa Mombasa.
Because you kissed my girlfriend, kiss me too though.
Kwa mchaina ni wapi?
Eh, nimemkiss. Yeah. Sawa. Hapo sasa. So
Manzi wa Mombasa saizi ndio hiyo video amerekodi video zake na nani? Na Marion Naipei akimkiss, amekuja akarekodi video wakikulana na Marion Naipei, can you imagine? Huyu manzi wa Mombasa amerekodi hizo video na akauza. Na huyu manzi wa Mombasa mkumbuke vizuri, before Brian Chira akufe.
Ona anacheka.
Welcome to BIGY TV. My name is Biggie, na if you like this type of content, make sure umepiga like alafu weka maoni yako hapo kwa comment section.
Kwani machaji na manyonyo israda naamka hivi mara pale hivyo kwa DM ananiuliza, ushaitolewa trrr na majegi? Mnashangaa, namuuliza kwani aje? Ati anadai kunifanyia siaka siaka na majegi kwa uso. Nikamwambia madam kwanza tulia, akaniambia hapana. Lazima uishikizie kwa uso. Usikie dem anadai kunimurikishia majegi kwa uso wewe jo. Usitake jua.
Malko, usijaribu kukuja Kenya. Malko wa Mwecheche, usikuje Kenya, kuna ukame. Nakwambia ukifika hivi, kuna mwenye ataenda na kichwa, mwingine aenda na mguu, mwingine aenda na mkono. Nakwambia watakutafuna. Ngam, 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 ngam. Juu kila mtu Malko, kila mtu Malko.
Malcolm. Hello. Ambia watu wataenda ukwela. No. Ukwela lazima alewe, ukwela. She's still young, my love.
Guys, Marion Naipei, ati Marion Naipei ni mgonjwa. Marion Naipei ni mgonjwa, kumbe hayuko noma hivi tuko zote zinafanya. Sasa hizi Kanyari ndo anaamua kuongea na machungu. Kanyari anaamua kuregret kwa sababu gani? Kanyari the moment alichukua na Marion Naipei, alikuwa anadhania Marion Naipei anakuja kukua successful kwake. Yaani ni kama amechukua mtu wa nyota. Kumbe badala yake ni alikuja kuchukua mtu mwenye anakuja kumuzimia nyota.
Sitafuti maneno, sitafuti beef kwa internet, but hii Kenya tuko na watu vichwa mbaya, na hata hao vichwa mbaya hatuwalaumu kwa kuwa vichwa mbaya. The people we are blaming are their followers na watu wanawapatia psyche ya kuendelea kufanya shit zingine. For example, Pastor Kanyari, my God, my God. Ooh, that is a ridicule to the altar, to the church. Huyu mtu hata nyinyi mnaona he is not serving the purpose of God. Na mnampea psyche, mnampea following, mnampea attention na mnajua tu huyu mtu ana yaani huyu mtu hawezi kuwa comedian tu afanye vitu zingine apart from vitu za kuudhi Mungu. The gospel is very very sensitive.
You can get trending ama ufanye vitu zingine. Ama kama umeamua kuwa pastor, si kuwe pastor. Pastor mwenye anaongea juu ya private parts, anaongea juu ya dancing, anaongea juu video. And then we are allowing it as Kenya. Hakuna hata mtu anataka kucondemn huyo mtu. I'm so mad with. Alafu pastor mwenye hata mnajua anaongoza the shepherd of the Lord vizuri kama Pastor T. Following yake hata ifikia huyu mtu mwingine. Kenyans, for fuck's sake. Sorry. Kenya. Nimesema fuck. Kenyans bwana, condemn mtu mnaona anatumia the position wrongly. Mwache kucheka na huyo mtu. Fuateni mtu mwenye mnaona, sio ati advocate Pastor T, hata sijai muona hata, but content yake ina make sense. So nakasirika sana ati huyo msee anafuatwa na anaharibu jina ya scriptures ya Mungu.
Marion Naipei alichukuliwa na Geoffrey Mosiria, akakuja akachukuliwa na Kanyare kujaribu kubadilisha maisha yake, kujaribu kumficha aibu yake, kwa sababu tumeona mara nyingi, mara kadhaa, kila wakati Kanyare akijaribu kutetea Marion Naipei akisema amemchukua ili ajaribu kufanya nini, wakati alikataliwa na watu wote na dunia mzima ilikuwa inamcheka, yeye ndo alisimama na Marion Naipei kumtetea na kumficha aibu yake. Na kumbe ni mtu ambaye abadiliki, ni mtu ambaye achange. So saizi Kanyare ndo anajutia, saizi Kanyare ndo anakuja kulia.
Jameni, wale watu wanatuaibisha online.
Tunaibisha Kanyari.
Ni solid tu, ni solid.
Daddy, daddy, we are sorry. Huwezi change nguruwe fiti.
Jameni, na scandal wapunguze kidogo. Na scandal mingi zinaendelea online, sijui nani amefanya nini, nani amefanya hivi. Watu wengine nawasaidia hapa kwa kanisa, najitolea. Na sometime wakikosea huko online, watu wasemagi majina yao, wanasemaga kanisa ya Kanyari.
Ukiona mtu yote ameanza kuassociate, kujihusisha na manzi wa Mombasa, maisha yake imeisha. Maisha ya Marion Naipei saizi iko on danger. Huyo ni Marion Naipei hapo unamuona ako hospitali saizi, amelazwa anaongezewa oxygen. Huyu ni yeye anaongezewa hewa. Mtu mwenye juzi amekuwa sawa, amekuwa akicheka, amekuwa akisema oh, amelewa, amekuwa akikisiana, ndo huyu anaongezewa hewa. Na mnakumbuka vizuri, na si udaku, si moshene, si wivu, si kuongea vibaya, Chira ndo alikuwa mtu wa mwisho kuonekana na huyu manzi wa Nairobi, manzi wa Mombasa. Mnakumbuka hiyo incident? Watu wenye wanajua story ya Brian Chira wanajua vizuri the moment Brian Chira alifika kwa mkono ya manzi wa Mombasa, life yake iliishia hapo. Mpaka saizi watu bado wanakuanga na zile question mark, who is the real father of mtoto wa nani, wa manzi wa Mombasa? Kwa sababu mtoto mwenyewe ukimwangalia resemble ya masikio na kila kitu na macho inafanana Brian Chira, na yeye mwenyewe ndo anaendanga na mtoto kwa kaburi ya Brian Chira kuenda kufagia.
Hi guys, leo ni siku ya tarehe 18, 16 March, mwezi wa tatu, siku ambayo Brian Chira the late alikufa. So tumekuja kumwambia anniversary yake ya miaka 2 tukiwa na Baby Chira hapa na Shosho. Shosho, ongea na watu. Hi guys.
Yeah, tell me why. Wacha tuachane na hiyo, hiyo ni story ya another day. Tuko hapa kwa manzi wa nani? Tuko hapa kwa Marion Naipei na Kanyare. Kwa sababu saizi guys, ni juzi tumesikia ameaibisha Kanyare vibaya sana. Vibaya sana. Marion Naipei wametoka na nani na Kanyare wakaenda kupiga campaign. Marion Naipei akaanza kutusi wafuasi, akaanza kutusi watu wenye wanaenda kuomba kura, akaanza kuwaita nini? Hatutaki kura zenu. Akawatusi na kuambia tutaki kura zenu. Yeye ndio huyo akachukuliwa akaenda kufungiwa kwa Prado ya Kanyare, akaenda huko akakojolea viketi zote. Niambie kama si mchawi anaweza fanya kitu kama hiyo, ama kama si mtu hayuko normal, akili yake yuko sawa.
Kila mtu saizi anaona venye huyu dem Marion Naipei ana trend kabisa. Imagine after Pastor Kanyari kujaribu kubadilisha huyu dem na mapesa na maombi ilishindikana. Geoffrey Mosiria alijaribu kubadilisha huyu dem na ufamous na pesa ilishindikana. James Opande naye alijaribu kubadilisha huyu dem ndio angalau huyu dem akuwe bibi yake, ilishindikana kabisa. Sasa hapo ndo mnakujanga kujua kuwa a street dog will never fully settle at home. No matter how fully you feed it, it will always go back to the street.
Kwa sababu huwezi niambia a normal mother mwenye unajua una take care, uko na mtoto anakutegemea, katoto kadogo. Kwa sababu hata watu wenye walikuwa wanaishi naye kwa plot wenyewe wanasema Marion Naipei hakuwahi nyonyesha huyo mtoto. Alikuwa anaacha mtoto kwa ploti pale hivyo akiwa mdogo, anaenda kulewa. Akiambia watu, oh, baba yao mtoto aliniwachanisha. Niambie mama mgani anaweza kuwa hivyo? Kwa sababu Marion Naipei wakati video yake ilitokea, Akatrend kila mahali, ameanikwa, hakuwa amevaa pandi, oh, sijui nani nani, sijui James Opande amefanya nini. Alicia Kanini alikuja akaadvise na Marion Naipei, akamwambia Marion Naipei, take this opportunity not for granted, because nyota ya watu huwa inang'aa kwa aina tofauti tofauti. Kuna mtu nyota yake itang'aa kiajabu ajabu, kwa vituko vituko, nyota yake ing'ae, kwa sababu saizi tumeona nani anaitwa nani? Anabenta. Anabenta baada tu ya nini? Ya video zake kuonekana, kulikiwa video zake akifanya mnyonyezi mavitu zake hizo wakilambana huko. Saizi Anabenta ako wapi? Ako Maldives. Ako Maldives, ana enjoy life huko, anaishi five star hotel ndo anatembelea magari za kifahari. Alitumia nini? Nyota yake kwa hiyo aibu. Haya, ndio huyo nani? Anaitwa nani huyu aka kasichana kenye kalipiganga mkono? Kanini Alicia. Alicia Kanini alitumia that opportunity ikachange life yake na akaishi maisha yake. Na alikuja akaambia Marion Naipei, wacha kwanza kulialia ufala ufala hapo, unajitembeza tembeza hapo ujinga, badala utumie that opportunity. Kama nyota yako inataka kung'aria hapo, enda nayo, anguka nayo.
My sister, my sister ambaye unalialia hapo ati uliaibishwa, ulipigwa picha zikatumwa kwa mitandao, uko hapo unalialia ukitembea na kina Mosiria, ukidanganywa na bloggers. Nataka kukusaidia. Nataka kukusaidia vizuri sana. Take advantage of this situation saa hii. Hii ni situation ya ambayo inaweza kuwa turning point kwa maisha yako. Okay? Akina Mosiria na wengine wamefanya vizuri sana, wameweka pressure ya kutosha. Wamekushikia huyu mtu, wamekushikia mtu.
Kumbe Marion Naipei sijui ni ujinga amejaza kwa kichwa ama ni maji ama ni nini shida ya huyu msichana, kwa sababu kitu anafanya hakuna kitu inamsaidia saizi.
Kuna wasichana. Kwanza wewe ni mwendawazimu jinsi umesema. Ataanza kubakana ukiwapaka mafuta. Wewe ni mwendawazimu.
Tukunywe tu. Tena mambo ya mafuta.
Lakini baby.
Wacha mafuta.
Baby, siwachi mafuta.
Tena kwa paka.
Pako.
Hakuna kitu inamsaidia. Na ndio niliwaambia siku hiyo, nikawaambia vizuri, Kanyari ajaenda kusaidia Marion Naipei. Kanyari ameenda kujaribu kuangalia, to look for opportunity to Marion Naipei kama atamsaidia na yeye apate kakitu pale, lakini amekuja kushangaa kumbe huyu msichana ni danda. Huyu msichana hakuna kitu anashikanisha, huyu msichana ni ako tu pale, ni anataka tu kulewa aishi. So ndo maana watu wanajiuliza ni nini hii inasumbua Marion Naipei, kwa sababu mtu ako normal hawezi fanya vitu kama hizo. Hawezi fanya kitu kama hizo kwa sababu saizi can you imagine ameturn life yake tu mara moja, amegeuka akakuwa nini? Lesbian. Hivyo tu kimchezo mchezo ameingishwa kwa malele kidogo kidogo hivi, kwa sababu wakati unaangalia huyu msichana unashindwa utamtetea ama utamjudge, because wakati anarekodiwa hakuna kitu Marion anafanyanga makosa akiwa normal. Mna get point? Marion akiwa normal is a very good girl. Akiwa normal, msichana mzuri sana wa kanisa, atavaa vizuri, ataongea umsikie yenyewe anaongea point. Unaona? But the moment amelewa, that is the moment watu wanamtekea advantage na hajawahi jua. Because first ndo ajulikane, Opande alimtekea advantage akiwa mlevi. Ndio hii amerekodiwa amekisiwa, akikiss manzi wa Mombasa, wakikisiana, wakienda kulala, wakirekodi hizo mavideo zenye ziko pale zimejaa mtandao, mavideo zao na manzi wa Mombasa, amekuwa mlevi. Na ndo maana waambie nini, huyu msichana wasipochunga, mtu asipokaa karibu na yeye, aende amuite akiwa nomo, amwambie, amuongeleshe, amsikize, very soon tunaweza patana na very sad breaking news ya yeye kuaibika zaidi na amue kujitoa uhai, because the first time alianikwa alikuwa karibu ajiue. Watu wakakimbia wakamrescue, wakamuongelesha, akaongea, akarudi. What if saizi akuja apatikane ima behind the scene, this girl ana go through a lot enye anajaribu kutafuta ni wapi ataelezea, ni nani atamuelezea muelewe, anakosa. Akienda akiangalia anataka kuelezea Kanyari, Kanyari na yeye anataka kumwaibisha kila wakati, amweke kwa topic, because Kanyari wakati ametoa kwa kanisa yake kuhubiri the late wife ya Tash Betty Bayo, amefix, akaanza kuhubiri nani? Akaanza kuhubiri Naipei kila wakati. So huyu msichana anajaribu kuangalia, mimi ndaenda wapi? Naenda huku nikidhani naenda kusaidika, kumbe ndo naenda kutumika zaidi. This girl is going anapitia kitu fulani yenye anashindwa kujieleza. So ametoka kwa mkono ya Kanyari, anadhani anaenda kwa mkono save. Sasa ndo ameingia into the worst. Ameingia into the worst. Wanaenda wanamlewesha huko, Wanaenda wanamlewesha, wanamrecord, wanaperform na yeye, wanauza hizo video. Wanauza hizo video. Manzi wa Mombasa ni biashara ako. Huyu msichana ako na ni biashara ako. Kwa sababu gani? Tell me why mtu anaenda anatafuta wanaume, anazana wanaume, alafu anakuja anawadanganya nyinyi, anadanganya wasichana, mimi ni lele, mimi nalalanga na wasichana.
I'm a lesbian, yes. But hakuna vile mwanamke, sperms za mwanamke zitafanya nikuwe na ujauzito, unapata?
Na yeye anaenda kutafuta wanaume, wanaume wanamzalisha. Huyu msichana is a business, ako pale biashara na anatumia wasichana vibaya. Na so alikuwa ameona opportunity kwa Marion, ndo amemchukua, anamlewesha, anamrekodi video, video zinaanza kuuzwa huko, akimkisi, akimlamba, akifanya vitu zote. Can you somebody aongee na huyu Marion Naipei? Mtu hawezi muexpose online. Mtu atakaa chini amwambie fanya hivi, kama yenyewe umekubalika na nyota yako iko hapa kwa mahaibu, basi tembeza hii aibu we mwenyewe uone kama utafaidika hivyo wenyewe. Badala ya watu kumexpose. Can you somebody call aite Marion Naipei amuongeleshe, ama watu wamshare hii video asikilize na muongee na yeye kwa comment section muone kama atawasikiza. Because this girl anatumika. Huyu msichana anatumiwa vibaya. Huyu msichana anatumika vibaya na Kenya anatafuta hajawahi pata na hatawahi pata because they just use this girl. Unaona? They just use this girl. Huyu msichana unaweza pata si mbaya venye watu wanamdhania. Lakini watu wenye wanamsurround ndo wana create hiyo picha yake akae ni mtu mbaya sana in the world. Unaona? Akae mtu mbaya. Thank you so much manze for watching, choosing watching this BIGY TV. If you like this type of content, usikose kupiga like, alafu weka maoni yako pale kwa comment section, uongee usikike, si ndio? Na itakuwa poa tu sana. In the meantime, goodbye, see you in the next video.